Karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, watu wanne wafariki dunia na wengine zaidi ya nusu milioni waathiriwa na kimbunga Laura kilichopiga pwani ya kusini mwa Marekani. Utafiti wabaini kwamba wanyama wanaofugwa wamesababisha vifo vingi kuliko wanyama wanaoishi huria.
Kwamba mnyama ana hisia tu kama vile binadamu. Inafaa uangalie tabia zake kwanza. Kama ni mnyama ambaye umemfuga, umemzoea, basi wewe jua tabia zake.
Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Hamida Abubakari.
Asante sana Regina. Rais wa Marekani Donald Trump amekubali uteuzi wa chama chake cha Republican kwa mgombea wa urais katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa mwezi Novemba. Trump amehutubia maelfu ya wafuasi wake kwa njia ya video kutoka ikulu ya White House na kusema wapiga kura wa taifa hilo watakuwa na nafasi ya kufanya chaguo la wazi kuliko hapo awali. Hata hivyo, wanachama kutoka upande wa Democrats wamemshutumu Rais Trump kwa kutowajibikia maswala muhimu na kushindwa na uongozi. Huyu hapa ni seneta wa Marekani Mitch McConnell.
Democrats spent an entire week
Wanachama wa Democrats wametumia wiki nzima kutuambia Joe Biden ni nani na wala sio kile atakachofanya. Ninajivunia kazi ambayo chama chetu kimefanya na tunajizatiti kuwasimamia mamilioni ya Wamarekani ambao hali zao haziangaziwi katika magazeti.
told in today's newspapers.
Jeshi nchini Mali limesema wanajeshi wake wanne wameuawa na wengine 12 wamejeruhiwa katika shambulio la wapiganaji wa jihadi karibu na mji wa Mopti katikati mwa nchi hiyo. Ambele Mwakatobe na taarifa kamili.
Shambulio hilo lililenga msafara wa malori 13 yaliyokuwa yanasindikizwa na wanajeshi hao. Taarifa zaidi zinasema usaidizi wa angani uliitishwa na kusaidia kukabiliana na kuuawa wanamgambo 20. Hili ni shambulio la pili kufanyika na kusababisha mauaji ya wanajeshi kadhaa tangu mapinduzi ya wiki iliyopita. Kwa sasa wanajeshi wa nchi hiyo wamemwachia huru rais wa zamani Ibrahim Keita.
Naam, na Ufaransa imerekodi idadi kubwa zaidi ya kila siku ya visa vya maambukizi ya virusi vya korona tangu zuio la kutotoka nje lilipomalizika mwezi Mei. Kulikuwa na zaidi ya maambukizi 6,000 ikiwa ni idadi kubwa tangu kuanza kwa janga hilo nchini humo. Serikali imesema ongezeko hilo ni miongoni mwa vijana. Awali serikali imewalazimisha watu kuvaa barakoa katika maeneo ya umma kote mjini Paris ili kuzuia wimbi jipya la maambukizi. Serikali nchini Niger imesema mafuriko ya hivi karibuni katika mji mkuu wa Niamey yamewalazimisha takriban robo ya milioni ya watu kuhama makazi yao. Idadi ya vifo imeongezeka hadi 45. Sehemu kadhaa za mji huo zimesombwa na maji tangu Jumanne, wakati mto Niger ulipovunja kingo zake. Mvua kubwa inayoendelea kunyesha imesababisha uharibifu mkubwa. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Hamida Abubakari. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC. Nchini Tanzania, matangazo haya unayapokea kupitia Radio 5 mjini Arusha, na kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano. Pia unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, watu wanne wamethibitishwa kufariki na wengine zaidi ya nusu milioni wameathiriwa na kimbunga Laura kilichopiga pwani ya kusini mwa Marekani, hasa katika jimbo la Louisiana. Mamlaka nchini humo zinasema kimbunga Laura kimekita kwa kasi ya zaidi ya kilomita 240 kwa sasa na kuwekwa na mamlaka nchini humo zinasema kimbunga hicho ndo kimekita kwa kasi hiyo na sasa kinawekwa kwenye viwango vya moja ya vimbunga hatari zaidi katika miongo miwili iliyopita. Naye rais wa Marekani Donald Trump anasema ana bahati, pengine angekumbwa na kimbunga hicho kama angefanya ziara yake kama alivyopanga. Na kwa sasa rais huyo amesogeza mbele ziara hiyo mpaka kesho ama kesho kutwa. Awali nilizungumza na mmoja wa wakazi wa Louisiana, Leonard Mungo, kujua hali ikoje huko kwa sasa.
Hali inazidi kuwa mbaya tuseme, kwa sababu kimbunga kikiisha, yale matokeo ya kimbunga ndiyo yanakuwa ni matatizo. Maji yamekatika, umeme umekatika, mawasiliano hamna, ile minara yote ya simu haifanyi kazi. Hata kama utachaji simu yako kwenye gari, huwezi ukaongea na mtu yeyote mahali popote, huwezi ukatumia choo. Kwa hiyo ni kama kila mmoja inatakiwa atafute labda mahali ambapo anaweza akapata maisha.
Wewe sasa umechaji wapi simu yako? Maanake tumekupata.
Mimi kwa kweli wengi wamenitafuta wakadhani labda na mimi nimepoteza maisha, lakini kumbe Mawasiliano yalikuwa hamna, lakini nimeamua kuhamia kwenye mji mwingine maili kama 100 hivi kutoka Lake Charles, uelekeo wa mashariki kuelekea New Orleans, mji unaitwa Lafayette.
Sasa wakati kimbunga kinatukia, wewe ulikuwa wapi hasa?
Nilikuwa Lake Charles huko huko pale kwangu.
Ulichukua tahadhari gani kiasi ambacho sasa hukukumbwa na masaibu hayo?
Kwanza tuliambiwa kwamba kimbunga kinaweza kikawa kategoria 1 au 2, nikawa naamini kwamba basi ni mambo ya kawaida. Lakini sasa yani masaa yale manne ya mwisho mwishoni wakasema kwamba kitakuwa kategoria 4, kategoria 5, nikaona hamna ujanja tena, ikabidi nifunge mlango, nizibe madirisha, niombe Mungu tu, nikawa nimebaki umo umo kwangu.
Na kwa hali ilivyo, unadhani kwamba maisha yanaweza yakarejea katika hali ya kawaida kwa haraka?
Sidhani, labda itachukua kama wiki moja na zaidi, na ndio maana yani nilikohamia hapa kwenye hoteli nategemea angalau nitakaa wiki nzima, japokuwa tumekutana na magari mengi, maconvoys ya wale watu wa umeme, watu wa simu na maaskari wa jeshi la kawaida, search and rescue, ili kusudi kuwasaidia watu, lakini nadhani itachukua muda.
Naam, kufuatia hali hiyo sasa, mamlaka nchini Marekani imefanya juhudi gani mpaka sasa, mbali ya kuona magari yakipeleka misaada ya kibinadamu kwa watu walioathirika?
Ya, imefanya juhudi ya ajabu, yani magari huwezi wala kuyahesabu yanayoelekea sehemu za tukio, yale ya kuchimba, ya kuokoa, zile boti za kupitia kwenye maji kuokoa watu kama wamezama. Yani wanafanya kazi kubwa mno mno, sijawahi kuona.
Mkazi wa Louisiana Leonard Mungo akihitimisha mazungumzo nami. Umewahi kufikiria mnyama unayemfuga nyumbani kama vile ng'ombe, mbuzi, mbwa ni hatari zaidi kwa maisha yako? Utafiti uliofanywa kwa miaka 7 kuanzia mwaka 2008 mpaka 2015 na chuo kikuu cha Stanford Marekani unaonyesha kwamba wanyama wanaofugwa nyumbani wamesababisha vifo vingi zaidi kuliko wanyama wanaoishi huria kuliko wawapo porini ama holela. Faith Sudi anaiangazia taarifa hiyo ya utafiti.
Utafiti huo pia ulionyesha 90% za ajali zilizotokea shambani zilisababishwa na farasi na ng'ombe. Katika miaka ya hivi karibuni, wanadamu wametangamana na wanyama wengi wa pori na hata kuwafuga manyumbani, bustanini au katika makao ya wanyama. Simba, chui na nyoka ni miongoni mwa wanyama ambao tumeshuhudia wakifugwa nje ya pori kama rafiki ya binadamu. Lakini mara nyingine hugeuka na kusahau urafiki huo na kuvamia. Katika kisa cha kusikitisha Afrika Kusini, mwanaume mmoja alivamiwa na kuuawa na simba ambao alikuwa akiwafuga nyumbani. Collins Musala ni mhudumu wa wanyama katika bustani moja jijini Nairobi ambapo yeye hutangamana na wanyamapori.
Kama hivyo ukaribu wa wanyama imekuwa imeleta kizungumkuti mara nyingi. Nilishika chita, nikakuwa nimezoeana naye, nakimbizana. Lakini siku moja tu asubuhi kumwendea akawa ameona nimekuja na chakula, akanikanyaga kwa kifua na makucha akanigwara. Kuna siku pia nimeshughulika na nyoka. Kawaida yangu nikienda kuwalisha wamezoea ni time ya chakula, lakini ile mara ya kwanza kufungua tu mlango wa mahali nyoka wanalala, akanitemea mate kwa macho. Ilikuwa experience mbaya.
Huenda kila mtu asiweze kumfuga simba, nyoka au chui, lakini mbwa anayejulikana kuwa ndiye rafiki wa binadamu ni mnyama ambaye husababisha vifo zaidi ya 60,000 duniani kila mwaka. Bara la Afrika ikijumuisha asilimia 43.6. Mara kwa mara mitaani utasikia taarifa za watu unaowajua kuvamiwa na mbwa, kondoo, ng'ombe, batamzinga na wanyama wengine. Lakini nini huwafanya wanyama hawa kuwavamia binadamu?
Na taarifa ya Faith Sudi inakwenda namna hiyo, lakini Faith amehitimisha kwa swali kwamba nini huwafanya wanyama wanaofugwa kuwavamia binadamu? Nimemuuliza swali hilo Raphael Kinoti kutoka Animal Welfare Society nchini Kenya.
Wakati mwingi hili ni jambo ambalo halieleweki. Wanyama ni marafiki wa binadamu, lakini shinda kubwa ni kwamba mnyama hana njia ile ya kuongea na wewe kwa jinsi ile, na kwa hivyo pengine ndio
Sasa Raphael, napata kidogo hamu ya kutaka kujua kwamba je, mnyama ana hisia?
mnyama ana hisia, ndio hivyo. Hilo ndilo jambo wakati mwingi hatulifahamu kwamba mnyama ana hisia tu kama vile binadamu. Inafaa uangalie tabia zake kwanza. Kama ni mnyama ambaye umemfuga, umemzoea, basi wewe jua tabia zake.
Sasa ni vipi binadamu anaweza kuepuka uvamizi kutoka kwa mnyama ama mfugo ambao yeye anaufuga?
Binadamu ataweza kuepuka kwa kumchukua kwa makini. Kama ni mbwa ambaye nimemfuga, ninapoenda kule kwenye chumba chake, lazima nimwamkue kwa njia taratibu kabla ya kumfanyia jambo lolote. Hilo litakusaidia sana, kwa sababu unaweza kuendea mnyama, kumbe mnyama yule anaumwa, amepatwa na ugonjwa usiku, sasa anakurukia. Hapo ndio kunakuwa kuna shida.
Rafael Kinoti akihitimisha mazungumzo nami. Na sasa tunajiunga na Faraja Samu kwa ajili ya kionjo cha Haba na Haba.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Kwa mujibu wa shirika linalohudumia watoto ulimwenguni UNICEF, kila mwaka watoto wa kike wanaokadiriwa kufikia milioni 12 walio chini ya umri wa miaka 18 huingia katika ndoa, huku nchi zilizo chini ya jangwa la Sahara, Tanzania ikiwemo, takwimu zikiwa kubwa zaidi.
Hali halisi ya ndoa za utotoni kwa nchi yetu ya Tanzania, wasichana wawili kati ya watano wanaozeshwa wakiwa chini ya umri wa miaka 18.
Katika kuhakikisha tatizo la ndoa na mimba za utotoni zinakomeshwa nchini Tanzania, serikali inafanya nini? Huyu hapa ni mkurugenzi wa maendeleo ya mtoto kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Bi Mwajuma Magwiza.
Serikali imeandaa mpango maalum wa kutokomeza vitendo vya ukatili ambao unajulikana kama MTAKUWA, kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Kwa hayo na mengine mengi, usikose kusikiliza makala ya Haba na Haba juma hili.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Hicho ni kionjo tu, lakini ukamilifu wa makala ni mwishoni mwa juma. Moja kwa moja tunakwenda viwanjani kwake Yusuf Mazimu.
Asante sana Regina.
Basi
Nianze na moja kwa moja, pazia la ligi kuu England linafunguliwa siku ya kesho kwa mchezo wa ngao ya jamii, Arsenal mabingwa FA Cup dhidi ya Liverpool mabingwa wa ligi kuu nchini humo. Mchezo huo unapigwa katika dimba la Wembley, ukitazamiwa kwamba kila timu itaweza kuweka vikosi mchanganyiko, vijana pamoja na wazoefu. Katika tenis, bingwa zamani wa dunia Andy Murray atavana na Mjapani Yoshihito Nishioka katika raundi ya kwanza ya michuano ya US Open huko New York, Marekani. Mchezaji bora namba 1 England Johanna Konta yeye atavana Heather Watson, huku Kyle Edmund atakutana na moto wa Novak Djokovic katika raundi ya pili ya michuano hiyo. Katika kikapu, huenda ligi ya kikapu Marekani ikaendelea siku ya kesho baada ya kikao kizito kabisa ambacho kimefanyika kikiwakutanisha viongozi wa timu zote za kikapu pale Marekani. Mechi karibu tatu siku ya jana zimeahirishwa baada ya wachezaji kususia kucheza kwa sababu moja tu ya kuonyesha kwamba wana hasira dhidi ya kitendo cha kupigwa risasi kwa Marekani mweusi Jacob Blake. Blake alipigwa risasi mwishoni mwa wiki. Katika tetes kuna mengi hapa, lakini kubwa kwamba ni mshambuliaji wa Argentina kama kawaida Lionel Messi amewasiliana na meneja wa Manchester City mwishoni mwa wiki Pep Guardiola na kumfahamisha kwamba anataka kuondoka. Hii tulisema toka jana. Lakini pia Chelsea iko katika hatua za mwisho kabisa kukamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji wa Kijerumani anayekipiga Bayer Leverkusen Kai Havertz. Lakini pia Real Madrid yenyewe inahitaji takriban euro milioni 20 kwa ajili ya beki wake wa kushoto Reguilon ambaye anatakiwa na vilabu kama Manchester United, Spurs, Juventus na Inter Milan. Mimi nimemaliza.
Ala, hivyo. Asante.
Shukrani.
Naam, unaweza kutembelea tovuti ya BBC. Hapo ameondoka Yusuf Mazimu viwanjani, lakini unapotembelea tovuti hii inathibitisha kwamba Pogba amepatikana ama amekutwa na virusi vya korona. Na zaidi ya hayo basi, kwenye tetesi pale utamkuta huyo Lionel Messi atakwenda wapi iwapo ataondoka Barca. Hayo yote yanakwenda hivyo, lakini kuna taarifa vilevile kwamba ndege za kampuni tatu za Kenya zimezuiwa kuingia nchini Tanzania. Hayo ni kwa utuo na kwa uchache tu, lakini zaidi kila wakati zinapotukia tunakuwekea hapo.
Naam, habari kuu asubuhi ya leo, watu 4 wafariki dunia na wengine zaidi ya nusu milioni wameathiriwa na kimbunga Laura kilichopiga pwani ya kusini mwa Marekani. Utafiti wabaini kuwa wanyama wanaofugwa wamesababisha vifo vingi kuliko wanyama wanaoishi huria. Na leo tutakuwa na wanamuziki kutoka Tanzania, Mwana FA, na wakazi ambao wamejitosa kuwania ubunge nchini humo. Kwa nini muziki na siasa? Ni saa 12 na dakika 16 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 kwa Afrika ya Kati. Uchunguzi wa BBC ujulikanao kama Africa Eye umebaini ushahidi mpya kwamba ndege isiyokuwa na rubani ama wanaita drones iliyoratibiwa na Umoja wa Falme za Kiarabu iliua kuruta wajeshi wapatao 26 wasiokuwa na silaha. Tukio hilo limetokea Januari mwaka huu katika mji wa Tripoli nchini Libya. Hata hivyo, umoja huo wa falme za nchi za Kiarabu umepinga tuhuma hizo, na taarifa ya Benjamin Strick inasomwa na Yusuf Mazimu.
Uchunguzi wa BBC umehusisha kielelezo cha video kutoka kwenye picha za CCTV ambazo zinaonyesha kwamba kuruta hao wakiwa wako mazoezini. Kuruta hao vijana wadogo kabisa walikuwa kwenye mazoezi ya kawaida na hawakuwa na madhara wala silaha ya aina yoyote. Uchunguzi huo umebaini pia kwamba ndege hiyo isiyokuwa na rubani inatajwa kama Wing Loong 2 ambayo imetengenezwa nchini China. Kwa mujibu wa uchunguzi huo, ndege hiyo ndogo kabisa ilikuwa ikiendeshwa kutoka kwenye kambi ya jeshi la anga la Libya inayoitwa Al Kadim, na kwamba Umoja wa Nchi za Falme za Kiarabu ndiyo ambayo imesambaza ndege hizo kwenye kambi hiyo. Hata hivyo, jeshi la Libya limekana kuwepo kwa mashambulio hayo kutoka kwenye kambi yake ya jeshi. Kusafirisha ama kuzituma ndege hizo ndogo za silaha nchini Libya ni kukiuka kikwazo cha Umoja wa Mataifa dhidi ya nchi hiyo ambacho kimewekwa tangu mwaka 2011. Mwezi Januari ya mwaka huu, kwenye mkutano wake na waandishi wa habari, kansela wa Ujerumani Angela Merkel aliweka wazi makubaliano ya nchi hiyo na Umoja wa Nchi za Falme za Kiarabu kwamba wanajiweka kando kuingilia mgogoro wa kivita ulioko nchini Libya. Mpaka sasa mamlaka za Umoja wa Nchi za Falme za Kiarabu haujasema lolote kwa BBC ambayo iliomba kupata maoni yake kuhusu jambo hili.
Ni taarifa yake Benjamin Strick.